People. Good morning, good morning, good morning, wherever you are, wherever you are watching this video. Karibuni sana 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 to my channel. Welcome again to my channel. In case you are new here, karibuni sana sana and make sure you subscribe, like the video, leave a comment. Niambieni tu hapo chini. Leo niko na good news. Leo I have good news. Eh? Nimekuwa nikiwaletea vitu hadi zinawashangaza. Sasa leo niko na good news. Na mambo iko kama hivi. We, kunaendelea kuchemka you guys, kunaendelea kuchemka every now and then. Na you can't imagine kenye nimeona recently. Kenye nimeona imehappen. You guys, Mtume Elvis amekuwa akisema kitu, watu wanaona kama ni mchezo, anasema hili, watu wanachukulia tu ni jokes. Na you remember there was a time sometimes back time walikuwa wametumwa waende wakapatane na yule IPOA mwenye alinyang'anya Senior Dave gari. You remember that time? Mtume Elvis bado alikuwa ametumiwa message na akaideliver vizuri, akaambia Senior Dave, akaongeresha Senior Dave akiwa ametumwa, akasema ya kwamba mkienda hamtapata mazuri. So Senior Dave, cause alipewa hiyo namba na mtu, akabelieve, akatrust. You know, you are not supposed to trust anyone. Sa aliona maneno ya Mtume Elvis kama ni ya uongo. Na let me tell you guys, jifunzeni kusikiliza kenye mitume wanasema, cause sometimes zinafikaga mahali zinatimia. Yes, na walikuwa wameshaambiwa wataenda upande wa Nyeri, kumbe it was not Nyeri, ilikuwa Kirinyaga. You remember where pali walimpata kwa ile petrol station hapo. Yo, waliambiwa watapatana na mtu na atawafanyia kitu mbaya. That was the same thing happen. I mean, kuna time bado walikuwa wameambiwa kitambo kidogo before waende Malindi, walikuwa wameshaambiwa wataenda na watapata baba yake, na bado si unakumbuka kenye kili happen, alikuwa anataka kutransferiwa. Bravo na Charles walikuwa wamepanga kumtoa huko. You guys, tujifunze kusikiliza mitume. Saa zingine unaambiwa message unaichukulia tu jokes, but you are not supposed to take it as a joke, cause kuna kitu inaweza kuhappenia enyewe. Unakumbuka kenye mitume alisema na kwenye umefikia. You guys, usiku wa jana Mtume Elvis aliweza kutumiwa message ambayo ni strong, Cause you guys, you cannot just take someone's message as a joke. Saa zingine unafaa hata kuamini kitu kidogo ndo iweze kukusaidia you guys. Alitumia message na you guys, you can know, tumekuwa tukitafutilia Senior Dave kila mahali, tumekuwa tu napanda shuka tu na ilijitokeza OCS akakuja akachukua Senior Dave na akampeleka na akamchukua akaenda na yeye. Yes, alienda na yeye na saa hii hatujui alipelekwa wapi, cause hata kwa police station bado hapatikani. OCS go missing, alienda missing na akaenda na akaenda na hiyo mambo ikaishia hapo. You guys, Mtume Elvis ako na message poa sana. Ukisikiliza tu vizuri, kama umefuatilia hiyo message yake vizuri, utaelewa something. You will come out with something. Inasemekana ya kwamba Senior Dave alihamishiwa Lamu. Unakumbuka walikuwa wameenda Coast sometimes back, walikuwa wameenda Coast wakitafuta baba yake Senior Dave. Walikuwa wameenda na kina Doro, Riaga na pia Freddy alikuwa na director wake sasa si ndo huyo Elvis.
Si ndo huyo mitume mwenye anapeagwa message wanaichukulia tu jokes. You guys, let me tell you, usiwahi chukulia message yoyote yenye unapewa, hata kama sio Mtume Elvis atatumwa. Kuna mitume tu wengi tu watatumwa. You guys, Mtume Rashid alikuwa pia ameleta message kuhusiana na Senior Dave na bado watu hawakuichukulia serious, na ni yeye alicome out na akapewa words na akaenda huko kwenye Malindi, wakaenda wakapatana na mfalme mwenye alikuwa anaambiwa ati ameuawa. You guys, mambo imezidi kuchemuka you guys, na ameshapewa message clear, very clear message, akaambiwa wasipitishe leo, wasipitishe leo cause Senior Dave ako Lamu, wanafaa kwenda ndo wamchukue. Na wako hiyo message iko very specific, very specific, wasiairishe leo. So Senior Dave is safe, kama venye nilikuwa nimewaambia jana. Si nilikuwa nimewaambia message nini? Nilikuwa nimepost jana video na nikawaambia wherever Senior Dave is, he is very safe. Na mind you, sikukuwa ninajua totally, sikukuwa ninajua ati Senior Dave ako Lamu, but I predicted ako somewhere safe, hajaumizwa mahali, na you guys you can tell hajaumizwa mahali, hata mkimuona tu mtaona tu hajaumia mahali, but he is somewhere safe. So Elvis na Tycoon wanafaa wachukuane na Ipoa Dennis na wachukuane na Freddy, wajitume huko waende wakamchukue na wakuwe keen sana cause wanaweza changanywa, but I know message ya God haiwezi changanya watu of course. Sidhani kama kuna venye anaweza peana message alafu ikuwe ya kuchanganya. No, that one cannot happen. But wakuwe keen sana cause Bravo unajua sahi ako nje na anajua ya kwamba wataenda tu anywhere kutafuta Senior Dave, watamtafuta kila mahali. So we don't know where Bravo is na OCS pia hapatikani. Sorry. Senior Dave bado hapatikani na OCS pia hapatikani. So we don't know where those people are. Kina Bravo, kina OCS hao pia hatujulikani, hawajulikani place ako. Unajua wanafaa wakuwe keen sana, wakuwe keen sana hata wakienda wasitangaze. Aki please, wasitangazie watu, wasiambie watu ati wanaenda, wasichukue video yoyote juu watafuatanwa na wao. Wanaweza enda waend up nini, waend up kufuatiliwa na kina Bravo. Unajua hawa ni maadui wa Senior Dave. Let's tell you the truth. Hawa ni maadui wake na hakuna kenye kinaweza change. You remember alikuwa amerushwa ndani and alikuwa amemtesa ndo aseme ukweli. So unfortunately mambo inaweza enda vibaya kama wata record, watachukua kila hatua. No, they are supposed just to go offline, waende wamtafute, wakishampata sasa they can record to you. Yeah, that is a kaidea kadogo tu nawapea. Anyway guys, watching this without subscribing, I don't know what you are waiting for. Just make sure you subscribe, like the video, niambieni hapo chini, what do you think? Do these people need to record when going to save Senior Dave? Wanafaa ku record anything? For me personally, I don't think they are supposed to record anything. Wanafaa wa record wakishapata Senior Dave. Wakishampata, it's good, they can record. But waende na security, wanaweza tafuta maskari fulani fulani hivyo waende pia na DCI friend, waende na IPOA Dennis, yeah.
At least a good security. Waende waokoe haki mtoto wetu haki. Najua ameonyeshwa mambo hizo siku chache hizo. I know they will come with Senior Dave. Senior Dave lazima apatikane, you guys. Lazima apatikane. Anyway, make sure you subscribe. Tufikeni 10K. Sasa hivi are on road to 6K subscriber. Make sure you subscribe, make sure you like the video, leave a comment, share the video. Share, share, share. By the way, share to your socials. By the way, recommend my videos to anyone across your circle. Nasemaga hivyo cause unaweza kuwa na rafiki, relative, family members, cousins, workmates, college, campus, wote. Recommend my videos to them and you guys will be better. You will be blessed, blessed, blessed. And I thank even wenye wamekuwa wakini support. Yeah, I don't take your support for granted. Nawapenda, nawapenda, nawapenda. Bye bye for now. Till next time. Tupatane kwa next video. Bye bye.